Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Na hii ni moja kati ya makala ambayo inazungumzia maisha ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye amefariki dunia. Makala hii inatoka kwa Anthony Mtaka, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mimi ni Innocent Mashauri. Nimebahatika kupata fursa kadhaa kukaa na kuzungumza na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa katika uhai wake. Fursa ambayo sitaisahau ni ile ya masaa 10 ya mazungumzo kati yetu alipokuja shambani kwake Turiani, Morogoro. Ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2010, wakati huo nikiwa mkuu wa wilaya ya Mvomero. Masaa 10 ya Rais Mkapa, muda ambao ni nadra sana kwa yeye kumpatia mtu kwa mazungumzo, yalinijenga na kunikomaza kiuongozi. Nilipata fursa ya kujifunza mengi kutoka kwake na kupata ufafanuzi juu ya mengi niliyoyasoma kwenye magazeti. Tulizungumza mengi yahusuyo uongozi na hatma ya nchi yetu. Nilitumia wasaa huo kumuuliza ikiwa anayaona yale anayoyazungumza kwenye hotuba zake, ikiwemo ile aliyoitoa kwenye halmashauri kuu ya taifa ya CCM Agosti 2014 maarufu kama ushupavu wa uongozi, na ile aliyoitoa kwenye mkutano mkuu wa taifa 2005 wa kuchagua mgombea urais wa CCM zitakidhi matakwa ya siasa za 2015. Nilitaka pia kujua maoni yake kuhusu mtazamo na hisia juu ya uamuzi wa kuwaondoa wazee, yani wenye viti wastaafu, makamu wenye viti wastaafu na makatibu wakuu wastaafu kwenye kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM. Jibu lake lilikuwa ni kuwa uamuzi ule ulitokana na mapendekezo yao wazee waomba wapumzishwe kwenye vikao hivyo vya juu vya chama. Sababu zao kubwa zilikuwa mbili. Kwanza, waliona busara kumpatia rais na mwenyekiti wa chama aliyeko madarakani uhuru zaidi wa kuongoza. Lakini pili, kuondoa dhana iliyokuwa ikijitokeza na kutohudhuria kuhisiwa na vyombo vya habari kwamba wamesusia vikao vya mwenyekiti. Ushauri wao ulikuwa ni kuundwa kwa baraza la wazee ili kukidhi dhima yao ya kutoa ushauri. Aidha, uamuzi ule uliwaondoa watu kwa wajumbe wa kudumu wa vikao vya chama, lakini haukuondoa uwezekano wa wao kualikwa kwenye vikao hivyo kwa mwaliko maalum. Udadisi wangu haukuishia hapo. Nilimuuliza pia mtazamo wake juu ya maoni ya wengi dhidi ya mafanikio ya sera yake ya kiubinafsishaji. Alinifurahisha kujua kuwa amekuwa akisoma na kuona namna ambavyo jambo hilo lilivyopokelewa na wachambuzi mbalimbali. Kilichomshangaza yeye ni namna ambavyo wapinzani wa sera hiyo, ama kwa makusudi ama kwa kupitiwa, wakijikita tu kwenye mifano ya maeneo ambayo ubinafsishaji haukwenda vizuri. Alishangaa kwa nini watu hawakutoa pia mifano mizuri ya ubinafsishaji kama vile benki ya NBC ilivyozaa benki ya NMB au kiwanda cha sigara TCC na baadhi ya viwanda vya sukari vinavyofanya vizuri na maeneo mengine. Tukiwa bado kwenye eneo hilo, nilimuuliza kwa nini aliamua kubadili noti na sarafu alipoingia madarakani. Jibu lake lilikuwa ni uamuzi ule ulilenga kuwashawishi wale waliokuwa wamehodhi fedha majumbani mwao kuzirudisha benki. Kwa maelezo yake, uamuzi ule ulikuwa wa mafanikio, kwani fedha zilizorudi benki ambazo zilikuwa nje ya mzunguko zilikuwa ni zaidi ya zile zilizokuwa katika benki zetu. Jambo lingine nililotaka kupata mtazamo wake ni ule utamaduni wa kukabidhi kofia ya uwenyekiti wa chama kwa rais mpya, yani kuunganisha kofia kabla ya miezi 24 ya kwanza kuisha, yani kabla ya mkutano mkuu wa chama kikatiba. Maelezo yake yalikuwa kwamba kipindi hicho ndio muafaka zaidi, wakati rais mpya akiwa bado kwenye fungate ya kisiasa. Baada ya muda huo, rais huwa ameelemewa na mambo mengi. Nilitaka pia kujua kwa nini hapendi kuongea chochote kama mzee mstaafu, wakati ambao CCM walipitia mambo mengi kati ya 2008 mpaka 2014. Jibu lake lilikuwa kwamba silaha nzuri kwa kiongozi mstaafu duniani ni kukaa kimya, maana upo mstari mwembamba sana kati ya kushauri na kutoa maoni kwa upande mmoja na kukosoa na kuingilia kwa upande mwingine. Mazungumzo yetu yaliendelea na kwa kweli sikumpatia wasaa wa kupumzika. Nilitaka kujua iweje hakuwahi kumteua Abdulrahman Kinana katika nafasi yoyote, ili hali alikuwa meneja wa kampeni zake za urais mara mbili. Jibu lake lilikuwa alitamani kumteua, lakini Kinana alimkatalia. Alifanya hivyo tena ilipofufuliwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kumwomba ampendekeze kuwa spika wa Bunge la Afrika Mashariki, jambo ambalo alilikubali. Tukaendelea, nikamuuliza katika siku ya kwanza ya urais wake baada ya kuapishwa na kuingia Ikulu mwaka 95, ni jambo gani la kwanza alilolifanya? Akaniambia alimwandikia mtangulizi wake Rais Ali Hassan Mwinyi barua kwa mwandiko wa mkono wake bila kuichapa, akimshukuru sana kwa mchakato mzima wa kumpata rais na kuahidi kuendelea kuomba ushauri wake katika kuendesha nchi. Nilipomdadisi juu ya mtazamo wake kwenye kinyang'anyiro cha urais 2015 kilichokuwa mbele yetu wakati huo, hakuwa tayari kufunguka. Pengine ni katika kuishi ile dhana ya kuwa ukistaafu unapaswa kujifunza kukaa kimya. Hata hivyo, nilimchokoza kwa kumtajia majina ya wagombea mbalimbali waliokuwa wakitajwa wakati huo. Nilimtajia majina 13. Wakati nikimtajia jina, alikuwa anaitikia tu na kutikisa kichwa. Yapo majina ya wagombea ambao hakuwa akiamini kama kweli watagombea, na wapo wale alioishia kutabasamu tu, na wapo ambao waliomsisimua. Utulivu wa Mzee Mkapa ulikuwa unafanya kutojua hisia zake, lakini unapogusa mahala anapopenda uliweza ona hata mishipa ya utosi wake ikifurahi. Nililiona hilo nilipolitaja jina la Dr. John Magufuli. Ni dhahiri Rais Mkapa alimpenda sana Dr. Magufuli. Hakuhitajika tochi kuona mapenzi yake kwake. Alichozungumza siku hiyo ilibaki funzo na darasa kwangu. Tulizungumza zaidi ya masuala ya kisiasa. Nilipenda pia kufahamu maisha yake nje ya siasa na uongozi. Mmoja ya wasaidizi wa Mzee Mkapa wakati huo, marehemu Mkude, ambaye alikuwepo usiku ule, hakusita kueleza hisia zake kwangu. Aliniambia kuwa mimi ni mwenye bahati kupata wasaa mrefu na Mzee Mkapa. Kuonyesha furaha yangu, nikamwambia Mkude kuwa fursa ile itabaki kwenye kumbukumbu za maisha yangu kama Novemba Kuu, yani The Great November. Ni marehemu Mkude aliyetupiga picha na Mzee Mkapa usiku ule baada ya mazungumzo yetu yaliyoanza saa 10 jioni na kumalizika saa 7 usiku. Mbali na mazungumzo yetu, nimekuwa msomaji mzuri wa hotuba zote za Mzee Mkapa anazozitoa kila mwisho wa mwezi akiwa madarakani na zile anazotoa katika shughuli mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Niliendelea kuwa mtoto na rafiki wa Mzee Mkapa hata nilipohamishiwa wilaya ya Hai na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Bado nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwa kirefu, japo sikuwahi kuyapata tena masaa 10 kama ilivyotokea Turiani. Leo Mzee Mkapa hayupo nasi. Niseme nini zaidi? Nimempoteza baba, rafiki na mtu aliyependa kuniona nikifanya vizuri kwenye kazi yangu. Hakika nchi imepoteza mzee mwenye maono, msimamo na mwanamageuzi wa kweli aliyeipenda nchi yake kwa dhati ya moyo wake. Miaka 10 ya utawala wake alitufikisha mahali pazuri. Alijenga taasisi ambazo zitaishi daima mioyoni mwa Watanzania. Aliipenda imani ya kanisa lake na kuheshimu imani za wengine. Natoa pole kwa Mama Anna, watoto wake, na mpa pole Rais Magufuli kwa kumpoteza kiongozi mashuhuri kwenye nchi na mlezi aliyeamini na kumpa dhamana ya unaibu waziri akiwa chini ya miaka 40. Nampa pole kiongozi wangu wa zamani William Erio, mkurugenzi mkuu wa NSSF, ambaye kupitia yeye Mkapa alinipenda na kuniamini. Nampa pole nyingi dada yangu Ellen Senkoro, mtendaji mkuu wa Mkapa Foundation, ambaye wakati wote wa shughuli za Mzee Mkapa alipenda kunialika. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele Mzee Mkapa. Hii dunia sisi ni wapitaji, miaka yetu hakika ni ya kukopeshwa. Pumzika baba yangu, pumzika rafiki yangu, pumzika kiongozi wetu. Tutaonana kwenye ile asubuhi njema na iliyo kuu. Subscribe Mwananchi Digital.